Tuna changamoto kubwa ya watoto kuzaliwa kwenye familia ambazo zimevunjika. Mtoto anazaliwa, baba hataki kushika majukumu yake, mama anakuwa anahangaika peke yake, ama mtoto anazaliwa, mama anakuwa hana muda na baba hana muda wa kumlea yule mtoto. Tuko bize na mambo mengine kuliko yale ya ulezi. Lakini elimu hii ya uzazi wa mpango tukiizingatia, itatupa utulivu wa akili kuweza kupanga vipaumbele vyetu vizuri na kujua, jamani, nataka watoto 10, sawa, nataka watoto 10, lakini hao watoto 10 nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia, nitakuwa na uwezo wa kuwalea kwenye maadili yale mazuri ya kidini, nitakuwa na uwezo wa kuwalea kwenye maadili mazuri ya kijamii, ili mwisho wa siku wasigeuke wakawa panya road. Sisi tunawalea wenyewe, au ukosefu wa malezi yetu ndio inapelekea hawa watoto kujiingiza kwenye mambo ambayo hayana manufaa, hayana msingi kwa wao binafsi. Sana sana inachafua jamii zetu, mitaa yetu na inachafua wilaya. Sasa ili tusiende huko, ni lazima tujielekeze kwenye kuwa na utimamu wa akili, kufanya maamuzi na mipango sahihi, ili familia zetu zibaki kuwa imara. Familia imara huzaa jamii imara, jamii imara huzaa nchi imara. Hiyo haikwepeki.
Mimi niseme asante sana tena kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mwegelo kwa kuitikia wito katika siku hii ya uzazi wa mpango duniani ama World Family Planning Day. Na sisi kama DKT Tanzania tukisema jipange, na ikiwa vile vile ni mwanzo wa kampeni ya Jipange ambayo nia yake ni kuweza kuhamasisha jamii kwa ujumla umuhimu wa kujipangilia kwenye uzazi, ikiwa ni moja ya viashiria vya kwamba mtu atakuwa kiuchumi kiasi gani, kwa sababu ndio unaweza kupanga kama ambavyo amesema vile, kama ambavyo tunafanya sasa hivi. Sasa hivi tunataka kufanya sensa tujue kwamba tupo wangapi Tanzania. Kwa hiyo inaanzia kwenye ngazi ya kifamilia, ngazi yako wewe, ngazi yangu mimi, katika chini kabisa. Lakini vile vile kama DKT Tanzania tumefurahi kuweza kukutana na kina mama mbalimbali na kuweza kufahamu njia ambazo wanazipendelea za kupangilia uzazi wao. Sisi tukiwa kama wadau tangia mwaka 2014 kama wamesema hapo awali, tuna nia hasa ya kutaka kuelewesha kina mama kwamba njia zipi zinafaa. Na sisi binafsi tuna njia kadhaa kudumu kama za vitanzi, lakini vile tuna njia za tunazitaje nesi, njia za muda mfupi. Ndio kama hivi vidonge ambavyo amevishika hapa, unaona Trust Lily na Trust Daisy. Na vile vile chapa mbalimbali za kondomu ambazo vyote hivi kwa pamoja vinakinga uzazi. Kwa hiyo ni mtu tu kuweza kuwa na uelewa kujua kwamba mimi kutokana na mahitaji yangu nahitaji njia ipi ya kuweza kupangilia uzazi. Nawashukuruni sana wana Mbagala, nashukuru sana wanahabari kwa kuweza kuchukua muda wenu vile vile kuweza kuelezea umma kwamba kwa nini waweze kupangilia uzazi.